Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza kuhusu aziwaj ghair almashru', ndoa za batili ambazo si sahihi. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka katika zama za jahiliya kulikuwepo na ziwaji mutaaddida, kulikuwepo na ndoa nyingi sana, na ulipokuja Uislamu, naha alislam dhalika, Uislamu ukakataza ndoa hizo na kuthibitisha ndoa iliyokuwa sahihi na thabiti kabisa. Kwa hivyo miongoni mwa ndoa hizo ilikuwa kuna ndoa inaitwa nikahu ashighar, nikahu ashighar, na hii inatokana katika lugha ya shaghara. Unaweza ukasema shaghara albaladu ani sultani, yani imekosa, yani hakuna. Kwa hivyo shaghara ni kukosekana mji na kuwepo kiongozi au chochote kile cha usimamizi. Kwa hivyo katika ndoa hii, kwanza, jambo la kwanza limekosekana as-sadaka, hakuna mahari. Kwa hivyo ni ndoa ambayo an yuzawija rajulu, ni mtu kumwozesha bintahu, mwanawe akamwozesha kwa mtu fulani, na yeye atakaozeshwe na mwingine kwa yule mwanawe. Kwa hivyo nikupe nipe nikupe, au nikupe na wewe unipe, nikupe mwanangu na wewe unipe mwanao. Walaisa bainahuma sadaqa, na hakuna baina yao mahari kabisa kabisa. Kwa hivyo hukumu ya ndoa hii, ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni haramu, na ndoa hii kabisa kabisa haiwezi kuthibiti kwa sheria ya Kiislamu, kwa sababu kuna hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi ni hadithi kaipokea Abi Saidi Al-Khudri ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba anasema annahu, kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha ani shighar, amekataza ndoa hii ambayo inaitwa ashighar. Naam, na ikija kutokezea ndoa hii ikafanyika fi'lan, yani ikafanyika hasa, basi wajabat tafarruqatu baina almutazawijin almutazawijain, lazima watenganishwe baina ya wanandoa hawa wawili wote kabisa. Na ikija kutokezea kwamba wameingiliana, basi hurimati zaujatani, wote itakuwa ni haramu tena moja kwa moja, haiwezi kuthibiti ndoa hata siku za usoni. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wameleta sababu ya ndoa hii kwamba ni batil. Wanasema kuna kitu chaitwa at-ta'liq wat-tawqif, umealliq, umeiegemesha ndoa hii na ukaileta kwa muda maalumu. Kwa mfano ukasema kwamba ndoa hii haiwezi kuthibiti mpaka mwanangu, shafahamu, mwanangu umuoe na mie nimuoe mwanao. Kwa hivyo hii yani kama unaonesha kwamba huwezi kumwozesha mwanao mpaka na wewe akupe mwanawe. Kwa hivyo hii ni batil, ndoa hii ni batil, na kama tulivyosema, la tastahiq ay min zawjayn sadaqa, hakuna haki yote ya kuwepo mahari wala kuwepo jukumu lolote itakapoondolewa ndoa hii.
Na ikija kutokezea husul dukhul kwamba wameingiliana, basi itakuwepo mahari ya mithli. Na vile vile ndoa hii, ndugu zangu Waislamu, la tawaruth baina zawjain, hawawezi kurithiana baina ya ndoa wawili, mume na mke, kwa sababu hadha nikah la yasluhu sabab al-irth, haiwezi kusababisha kwamba inajuzu kurithiana. Na vile vile ikija kutokezea imetokezea mtoto, basi yathbutu nasabu alwaladu minhu, mtoto huyo atanasabishwa kwa huyo, ihtiyatan wa muraati maslaha alawlad, kwa ajili ya kuchukua hadhar na kuchunga maslaha ya watoto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya ahkami na taratibu za ndoa hii ya shighar ambayo ni batil. Wallahu a'lamu wa ahkam.